Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata katika chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Na hii simulizi inaitwa Maisha ya Magdalena, na hii ikiwa ni sehemu ya 4, yani part 4. Sehemu ya tatu tulipoishia, tuliona Bi Devota akiwa anaendelea kumsaka Magdalena ili aweze kuangalia kama anaweza kumpata. Maanake ni wiki mbili ambazo zimepita hajamuona Magdalena pamoja na mjukuu wake. Sasa ikabidi aanze kutoka kule Mwasonga anakuja Iyengamulilo pale pale kwa mkulima wake ambapo alipopapendelea yeye mwenyewe Magdalena kukaa, na hatimaye baada ya kufika pale akakuta hayupo. Alivyoenda kwa kijana wake akamwambia kwamba pale kwa shemeji nimemfukuza kwa sababu hataki kufanya kazi Magdalena huyu. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Karibu sasa tuianze sehemu yetu ya 4, yani part 4 ya simulizi hii iitwayo Maisha ya Magdalena. Ukapita mwezi mmoja akiwa bado anaendelea kuishi katika lile lile boma la nyumba ambalo lililoisha lakini bado halijaezekwa, akiwa anaendelea kula maandazi ambayo mabosi wanatupa pamoja na mikate mikate, mamiwa yanayotoka katika soko lile la Iyengamulilo. Lakini kwa vile pale sehemu ambapo alipokuwa anaishi katika hilo boma la nyumba, manake kulikuwepo na kisima ambacho kilikuwa na maji, lakini ingawa yalikuwa ni maji ya chumvi, lakini alikuwa akimpatia mtoto hivyo hivyo. Wakaendelea kuishi ndani ya mwezi mzima, hawakumpata Magdalena. Wanaendelea kumtafuta, hawajajua ni wapi alipo, kwa sababu ameenda pembeni mwa mji, kwa hiyo hawajui kwamba yuko sehemu gani. Moja kwa moja ikabidi aanze kuandaa tangazo ambalo anaweza kulipeleka kwa watu wa serikali ili nao waanze kutafuta namna ya kuweza kumpata huyu binti. Lakini wakati anaendelea kuandaa, hapo ndipo ambapo Magdalena kwa siku hiyo aliamua kumchukua mtoto wake Ishengoma moja kwa moja na kumbeba, akawa ameondoka naye. Sasa anatoka katika lile jumba na kuja mjini, kwa sababu kuna mtu ambaye alimuona wakati anaendelea kutafuta mamiwamiwa pamoja na maandazi pamoja na mikate mikate ya wale mabosi wakubwa ambayo wanakuwa wanatupa tupa kwenye majarara, na kwenye jarara la soko wanachukua mamiwamiwa humo, vidagaadagaa ambavyo nakuta wanamwaga mwaga, visamaki samaki ambavyo vinakuwa vimetupwa, anaenda na kula. Moja kwa moja akawa amemuona. Sasa alimwahidi kwamba itabidi aje wakutane pale sokoni, alafu baadaye amchukue ili aweze kumpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Magdalena anatusimulia, anasema kwamba moja kwa moja alimbeba mtoto wake akiwa mle mle kwenye lile jumba, na hatimaye alitoka nje na mtoto wake na akaenda mpaka pale pale sokoni Iyengamulilo. Baada ya kufika pale sokoni, moja kwa moja alianza kumtafuta kwa sababu ni mwanamke ambaye tayari alikuwa ameshamkalili sura. Alimtafuta humo sokoni na hatimaye hakuweza kumpata. La haula! Baada ya kutembea kidogo, akakutana na dada yake uso kwa macho.
Dada yake akaanza kupiga kelele kwamba nikamatieni huyo mtu, nikamatieni huyo mtu, tunamtafuta kwa muda mrefu, tunamtafuta kwa muda mrefu. Moja kwa moja wanaume ambao waliokuwa wanauza viazi katika soko hilo walisimama karibia watano, wote wakaja kukamata mtu mmoja. Maskini Magdalena amekamatwa sasa. Tena wakasisitiza kwamba wamtoe nje ya soko na hatimaye aende akawaeleze ni kitu gani ambacho amekifanya. Dada yake akasema, naombeni mumfunge kamba, huyu mtu ni mwehu, muda wowote ule atawafanyia kitu ambacho hakieleweki, ni kichaa huyu. Maskini Magdalena kumbe wala sio kichaa, bali ni mpungufu tu wa akili. Ana ugonjwa wa akili, lakini sio kichaa kusema eti ni kichaa kabisa. Wakamkamata na kumfungafunga na kamba, tena hizi ngumu ambazo zinafungafunga mabati, hizi za plastiki. Baada ya kumfunga na kamba, akaanza kulalamika, kwa nini mnanifunga na kamba kiasi hiki? Mimi ni binadamu jamani, mimi sio kichaa, ni mtu na ninajielewa. Lakini kutokana na uongeaji wake kidogo anaongea kwa tabu tabu kutokana na upungufu wa akili. Walimkamata hivyo hivyo na kumfunga hizo kamba na hatimaye wakampeleka pembeni mwa soko. Moja kwa moja huyo dada yake huyo aliondoka moja kwa moja mpaka pale Voda Shop na kuenda kumuita kaka yake, ambapo aliwakusanya mpaka na madada zake wengine. Moja kwa moja wakaja, hatimaye wakaja wakamchukua Magdalena na kumpeleka. Baada ya kumfikisha pale kwa dada yake mmoja, yule ambaye alimfukuza kipindi hicho, wakati ameenda pale akaanza kufukuzwa na hatimaye mume wake akaanza kushangaa kuona mwanamke anamfukuza mdogo wake ili aweze kutoka eneo hilo. Na alipotaka kumtetea akaanza kuwa na wasiwasi, pengine akimtetea anaweza huyu mke wake akaanza kusema kumbe wewe una mapenzi na shemeji yako, akaanza kumuhisi mambo mengine. Kwa hiyo akaamua kumwacha tu amfukuze. Sasa hapo katika hiyo hiyo familia ndo walipoenda. Walipofika pale wakiwa wamekusanyana, moja kwa moja ndipo ambapo walipomtafuta Bi Devota ili aweze kuja. Na hatimaye Bi Devota alikuja na kufika pale. Alivyomuona tu alianza kulia kwa sababu walimkuta Shengoma tayari afya yake imenyong'onyea, kwa sababu huko alipokuwa walikuwa wanakula vitu vya ajabu ambavyo havifai. Na hatimaye moja kwa moja aliamua kumchukua pale Shengoma na kuenda kumnunulia vitumbua, kwa sababu alikuwa ni mtoto tayari anakula, mtoto wa mwaka mmoja na miezi 3 kuelekea 4. Basi akamnunulia na kajuisi pale, akaanza kula. Na alikula kweli kweli, kwa sababu mle walipokuwa wanaishi katika lile jumba, kuna wakati mwingine alikuwa akimpelekea hivyo vyakula ambavyo ni kama madagadaga yaliyooza, pamoja na miwa miwa, pengine mamikate yalikuwa mengine yamepakwa na Blue Band, kwa hiyo unakuta yamechacha, akijaribu kumpa. Kwa hiyo yani yalikuwa yamemkifu kiasi kwamba alikuwa hali vizuri. Lakini Magdalena anatusimulia, yeye anasema alikuwa anakula vizuri. Baada ya kuendelea kula huo msosi, maanake ndio ambao umeendelea kumtunza mpaka huo mwezi ambapo wamejaribu kumtafuta mpaka wakati huo ambapo wamempata sokoni na kumweka kamba, yani kumfunga. Lakini alivyokuja kuhojiwa, Magdalena alisema Ninyi wakati mnanifukuza pale kwa shemeji, mlitegemea mimi niende wapi? Na dada zangu ninyi mmeshamwaga sumu kila sehemu. Kila ninapoenda kutafuta kazi huku naambiwa haiwezekani, wewe ni mtu ambaye hatuwezi kukuajiri, hatuwezi kukuajiri kwa sababu wewe ni mgonjwa. Kila sehemu ninapoenda, tena sehemu nyingine ninapoenda wanasema hatuwezi kuajiri mtu mwenye mtoto. Nikitaka kwenda kumwacha nyumbani mtoto, nikimwambia jamani, mimi nataka niende kumwacha kwa mama yangu, wanasema wewe, tumepata taarifa zako, wewe ni mgonjwa, hatuwezi tukakuajiri. Nyinyi mlikuwa mnategemea mimi niishije? Mnajua kabisa mimi ni mgonjwa, sawa, nina kifafa. Na pia mnajua kabisa kwamba mimi, huenda ninyi mnavyoniona ni kwamba mimi ni mgonjwa wa akili, lakini kwa nini mnaamua kunifanya kiasi hiki? Yani mnaniacha, mnaamua mpaka mimi nianze kuishi mimi mwenyewe kwa kujitafutia kwa namna jinsi nitakavyojua mimi. Na sehemu ambapo ninaishi, kaka anakuja na nipiga viboko kweli, eti nitoke hapo, wakati ilikuwa ni jambo tu la kuelekezana. Sasa ndio maana mimi nikachukia, nikaondoka kule, na nimekaa kule karibia mwezi mmoja. Na hata hivyo mmepata tu bahati ni kwamba kuna mama mmoja alikuwa ameniita tu nije sokoni pale ili tuweze kukutana, niende nikamtembelee kwake. Mna bahati sana, msingenipata. Kama nikufa ni bora tu nife mimi mwenyewe peke yangu, kwa sababu mateso ninayoyapitia, ndugu zangu ninyi wenyewe na ninyi mnakuwa ni watu wa kuanza kuni aisee, mnanitenga kana kwamba mimi na ninyi sio watoto wa tumbo moja. Hata kama nina ugonjwa, hamfai kunitenga kiasi hicho. Magdalena anatusimulia kwa siku hiyo, kwa hasira alizokuwa nazo, alijishtukia akiwa anazungumza maneno yenye point, kiasi kwamba ingawa kuongea kwake kidogo kulikuwa ni kwa changamoto, yani kama mtu aliyeelewa anaongea ongea tu ovyo ovyo, lakini alikuwa anaongea. Na hatimaye kwa siku hiyo akazungumza maneno yenye point. Magdalena anatusimulia, anatuambia kwamba mama yake hapo alianza kuangua kilio na kuanza kulia. Akajaribu kuambia ndugu zake wasiwe wanamtenga Magdalena, itakuwa sio vizuri, mwisho wa siku atakuja kutokomea na ataenda sehemu ambapo hawatajua kwamba ameelekea wapi. Inatakiwa waheshimu maamuzi ya kwake. Wao wanamuelekeza tu kwa sababu ni mgonjwa wa akili, ni kitendo tu cha kumuelekeza. Angekuwa ni kichaa hapo sawa, lakini ni mpungufu wa akili tu. Kwa hiyo ukimuelekeza, maanake ni kama mtoto mdogo akiwa na haribu, unamuelekeza kwamba hapa unaharibu, na hatimaye anakaa sawa. Lakini cha kuja kushangaa hawamuelekezi, hatimaye ni kuanza kumfukuza, mara wanaanza kumwaga sumu kwa watu, sumu mbaya sana, ili asiweze kupata kazi. Na wakati kipindi hicho ambacho yeye alikuwa ni binti mwenye akili zake, alikuwa analima mazao, wanaenda wazazi wake kumuuzia na anakamata hela mkononi. Sasa kwa sasa hela hakamati. Hata na ninyi ambao ni ndugu zake mnajua ni mgonjwa, hamtaki kumhudumia. Sasa moja kwa moja alilia sana mama yao akiwa anajaribu kuwapatia ushauri, inatakiwa wajaribu kukaa naye vizuri. Lakini ndugu wote waliamua kuridhia kwamba watakaa naye, lakini kumbe ilikuwa tu ni kishingo upande, wala sio ukweli. Moja kwa moja baada ya mtoto kuwa, maana kutoka hapo alirudi naye nyumbani, manake walizungumza, hatimaye wakafikia mwafaka arudi nyumbani kule Mwasonga, na hatimaye alikubali akarudi nyumbani na kuendelea kukaa kule. Akaendelea kula chakula kwa mama yake pale, akaendelea kulelewa pale mpaka mtoto alipofikisha umri wa miaka 3. Binti huyu alianza kuwa anatoroka na kuja mjini. Anatoroka na mwacha mtoto kwa bibi yake, anakuja mjini.
Magdalena huyu anatoroka huko Mwasonga, anakuja mjini Yengamulilo, anabaki anatafuta tafuta, mwisho wa siku hapati mtu, kumbe amesharudi mjini. Na mjini hana sehemu pa kwenda, kwa sababu alienda tena, niliwasikia mama akiwa anawaambia kwamba mtanitunza, kwa hiyo nimekuja angalau nitembee hata siku mbili tatu nikiwa naendelea kutafuta kazi, maana sasa hivi mtoto ameshakuwa, mradi yuko kwa bibi yake hamna tatizo. Lakini bado walikuwa wakiendelea kumkataa. Wewe mgonjwa, nani uishi kwake? Hatuwezi kwa namna hiyo, tulikubali tu ili kuweza kumuondoa msongo wa mawazo mama, lakini sio kweli eti tunaweza tukakubali eti tuendelee kuishi na wewe ulivyo mgonjwa hivi. Wewe ni mtoto wa mama wewe. Ndugu zake wengine walianza kumjibu hivyo alivyokuwa akienda, akijaribu kumtembelea ndugu yake mmoja, akijaribu kumwambia, anamwambia mambo kama hayo. Moja kwa moja aliamua kurudi kwa yule yule shemeji yake. Baada ya kufika pale, hapo ndipo alipoanza kuwa anafanya kazi, kama ni maji anachota na vitu vingine akawa anafanya vizuri. Hatimaye yule mke wa shemeji yake, yani dada yake mkubwa, hakulalamika tena kwa sababu si kazi anafanya. Akaendelea kuishi naye. Sasa alivyokuwa akiendelea kuishi naye, moja kwa moja ndugu zake wakawa wanaenda wanazurura zurura, wanajaribu kumtafuta tafuta. Wakimpigia simu nyumbani Bi Devota akiwaambia kwamba Magdalena hayupo nyumbani, maanake moja kwa moja walikuwa wakianza kumtafuta mtaa kwa mtaa. Hatimaye ndipo yule kijana anayefanya kazi Voda Shop alitoka moja kwa moja na kuja mpaka kwa shemeji yake pale pale alipomfukuza kipindi hicho, mpaka naenda kuishi kwenye jumba ambalo limeisha, ambalo ni boma, ndipo alipomkuta pale pale. Akajaribu kumwelezea yule shemeji yake, sasa yule dada yake yule aliyomkuta pale, kaanza kumwelezea, dada, kwani huyu anafanya kazi sasa hivi? Akamwambia naam, anafanya kazi sasa hivi, sina shida naye, lakini kipindi kile ndo alikuwa hafanyi kazi. Akasema sawa, akamuita pembeni, Magdalena, naomba uje. Baada tu ya kwenda Magdalena kufika kule nyuma ya nyumba, akamkatia kiboko, akaanza kumtandika fimbo za mgongoni, fimbo za mabegani, fimbo za tumbo, za mbavu. Moja kwa moja, kwa vile Magdalena hakuwa na mtoto kwa kipindi hicho, akaamua kukimbia tena, katokomea. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya 4 ya maisha ya Magdalena imeishia hapa. Tumemuona kijana ambaye aliyekuwa anafanya kazi Voda Shop, maanake kijana wake na Bi Devota anafanya kazi pale Voda Shop. Ametoka pale moja kwa moja baada ya kumpigia mamake simu na kukuta Magdalena hayupo pale nyumbani, ikabidi waanze kumsaka mtaa kwa mtaa, na hatimaye akamkuta kwa shemeji yake pale pale alipomfukuza, ndipo amekuta tena yupo. Na hatimaye amejaribu kumuuliza dada yake huyu mkubwa ambaye ndiye mke mkubwa wa shemeji yake, je, huyu Magdalena siku hizi anafanya kazi? Akamkubalia, na hatimaye tumeona akamuita Magdalena ili aende naye kule nyuma ya nyumba. Na huyu mwanamke, yaani huyu dadake mkubwa wa Magdalena, yaani kijengezi wa dada yake, akajua kwamba labda inawezekana amemchukua ili waende wakaongee.
mambo fulani au kuna kitu ambacho anataka kumwelekeza ili kama ni kufanya kazi afanye kazi kwa nguvu zote, aendelee kuishi naye pale. Kumbe huku nyuma amempeleka kule nyuma na kumkatia kiboko na kuanza kumtandika vibaya mno, na hatimaye Magdalena ameamua kukimbia na kutokomea. Je, atakuwa amekimbilia wapi? Je, ni nini ambacho kitakachojiri? Tukutane sehemu ya tano, yani part 5 ya simulizi hii ya maisha ya Magdalena. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Ni kuage mpaka sehemu ya tano tena ya maisha ya Magdalena tutakapofika. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa. Endelea kusubscribe na kushare na kucomment ili tuweze kujua komenti yako inazungumzia nini kuhusiana na masuala ya uboreshaji wa chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV Online Media. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo sehemu ya tano. Alamsiki.